Kwingineko, Wizara ya Uchukuzi pamoja na halmashauri ya mradi wa LAPPSET zinatazamiwa kufungua uchumi wa pwani ya kaskazini mwa Kenya. Wametia mkataba wa ujenzi wa barabara ambao inayotoka Lamu kuelekea Garissa. Haya yanajiri wakati ujenzi wa gati tatu katika kati ya 32 katika bandari kubwa zaidi Afrika Mashariki kufika asilimia 40. Hapa tunazungumzia ile bandari ya Lamu. Mwanahabari wetu kutoka maeneo ya pwani Francis Mtalaki yupo Lamu ili kutathmini swala hilo na vile vile kima cha shilingi milioni ama trilioni 2.4 ndizo ambazo zitakazotosheleza mradi huo.
Karibu kisiwani Lamu au Amu ukipenda, huenda ukasema hakuna lolote linaloendelea hapa ila mawimbi ya Bara Hindi, lakini kilomita chache katika maeneo ya Manda, ufuo wa Bara Hindi, ujenzi wa bandari itakayokuwa kubwa zaidi si nchini Kenya bali Afrika Mashariki na ya Kati unaendelea.
If you really know what Mombasa Port has done to Mombasa itself, basically that is the bedrock of Mombasa. Without that port, Mombasa is not Mombasa. So we are therefore telling you that by building a bigger port than what we have in Mombasa and or than what exists elsewhere within the east coast of the African continent, we are actually creating a bigger platform here. And that's why the current master plan that we are undertaking for Lamu Port City, as we call it Lamu Port City, of course you'll be asking us, where is the city skyscrapers here? They are going to come.
The three birds are like a catalyst, all right, to bring the port alive and to show its attractiveness to other investors. So frequently, for that sort of situation, then our engagement with the investors are already ongoing.
Kwa sasa ni gati tatu zinazojengwa kati ya gati 32, na bandari hii ya Lamu itakuwa na utofauti wa meli zitakazotia nanga hapa ukilinganisha na ile ya Mombasa.
We achieve the goal of implementing the LAPPSET corridor to have the infrastructure built. Number two, jobs are going to be created in terms of those who are going to work in this particular country.
We are going to provide rail connection, all right? There is a North Corridor SGR that will go the same way to Moyale and to Nakadok. We are providing a road. We're also going to provide a pipeline because remember, part of the biggest business we're going to do here is oil from our oil fields and the oil fields of Uganda and Sudan.
Washikadau wana matumaini makubwa kuwa mradi huu wa kima cha shilingi trilioni 2.4 utakapomalizika, basi uchumi wa taifa la Kenya na mataifa kama vile Ethiopia, Sudan Kusini utafaidika pakubwa kiasi cha kufananisha bandari hii na taifa la Singapore.
All these activities are geared towards delivering the corridor and making sure that we open up the second transport corridor and open up northern part of Kenya as the next country's growth frontier.
Wafanyikazi ambao wengi wao ni vijana ambao wanatoka sehemu hii ya Lamu Magharibi na hata Lamu East na Tana River County wanafurahika na wanapata donge ya kutosha, na hata kama kuna matatizo basi inaendelea kutatuliwa.
Kenya na mataifa kama vile Uganda na Rwanda wametumia sana bandari ya Mombasa, lakini iwapo ndoto ya mradi huu ambao kulingana na Wizara ya Uchukuzi mwaka 2019 au mwaka 2020 huenda meli ya kwanza ikatia nanga na kupunguza msongamano, kwani mizigo inayokwenda Sudan na Ethiopia itakuwa ikitumia njia hii kutokana na ukaribu wake. Ukitizama nyuma yangu pale ndipo meli zitakuwa zikitia nanga na maji ambayo yapo kwa sasa yataweza kufunikwa na mchanga, na bandari hii ambayo itakuwa ndio kubwa zaidi katika ukanda wa Afrika ya Kati na Mashariki, basi inatazamiwa kuweza kuboresha uchumi wa bara Afrika na hususan Kenya na Afrika Mashariki. Francis Mtalaki, KTN News kutoka Lamu.